Mchezo wa Jumapili Simba na Yanga, nani anashinda?
Simba anashinda.
Kuna sababu zozote za kusema hivi?
Sababu zipo.
Zipi?
Nina winga bora. Ukiniwekea Mwenda, Aura, wewe unafikiri anamweza kimo kile? Eh? We Aura akikuchekecha kidogo ushakubali nini? Naenda peleka kazi. Wewe Libase gie kule. Mimi na maji. Watu wapo. Kuna mwamba anaitwa Chama.
Yeah.
Huyo ni Messi kutoka Tanzania.
Ningekwambia wazungumzie Yanga, mchezaji gani ambaye unahisi anaweza kawasumbua?
Pale mchezaji ambaye atasumbua. Labda yule jamaa anamuita Damaro Day tu. Ile kidogo ndio ana pasi zile za uchonganishi. Lakini hatumuogopi. Sisi tutapambana nao, naambia leo ngadu ngadu. Hawezi kutufunga mara ya 7 mfululizo. Lazima tuonyeshe makali yetu na makucha yetu. Sisi ni Simba bwana, timu kubwa. Tutakubali tena?
Ikitokea sasa yanakuwa kinyume maneno yako.
Ni mchezo. Tutakubali ni mchezo, lakini sasa yabidi tupigane ili tuonyeshe hali kwamba ushindani upo. Lakini dabi utaishuhudia Jumapili.
Mabao mangapi?
Akikaa sawa yule tunamgaragaza hata tatu.
Tatu kavu.
Ile na atapata wapi? Wewe kuna kipa unamwona yule kipa? Sisi tuna bahati ya kusajili makipa dakika za jioni. Kipa anaingia mzuri tena hawapati. Sisi tuna bahati hiyo ya makipa. Sasa wataka uniambie kipa yule nani atamweza kumtia goli yule? Eh? Tuliteleza dakika za mwisho hatujapata wachezaji wazuri tukateleza kimataifa, tumerudi kwenye ligi, nguvu zote ziko kwenye ligi. Lakini lazima tumchape huyu, tumshikishe adabu. Ashatuona sie kama anaweza anatumudu yani.
Guantanamo Bay.
Hilo jina tu ametunga tu mzee. Uwanja ni uwanja, si hatuchagui, ndio maana tumekuja. Watu walikuwa wanatunga maneno, oh hatuji hatuji, tumekuja. Unawaambia vipi?
Sasa Guantanamo anatoka mtu jela mateso.
Ah, Guantanamo majibu. Ah, mateso kwa Mkapa. Hapo ametunga tu, anataka apakuze jina nini, lakini wangekubali kule sasa. Tungewachapa 5. Sababu anajua Ramadhani kuna vitu havinasi. Eh?
Ramadhani
Kuna vitu havinasi.
vya nani sasa?
Dua bado zina Zanzibar ujue hapa dua zinazidi kuliko hata makando kando. Kwa hiyo wale waitarajia kule tunaweza kuwazibua kwa sababu vitu vyao, lakini na hapa pia wasahau kwamba hapa ndio watu wamefunga 90%. Kwa hiyo hata ukileta ile
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.